Niko hapa siku ya leo na title anasema imani sita za kuzimu ndani ya makanisa. Ziko imani nyingi sana, lakini leo nitagusa sita ambazo zimepandikizwa ndani ya baadhi ya makanisa ambayo tuko nayo hapa duniani. Imani ya kwanza ni kwa habari ya kujisitiri. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9 amesema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Sasa kuna maeneo ukienda, hili eneo la kujisitiri wamejiongeza na wamekuwa tofauti kabisa na kile ambacho maandiko yamesema. Neno kujisitiri ni kama linavyojieleza, ni kuficha maeneo ambayo hayakutakiwa kuonekana. Unaficha uchi ama unaficha maeneo ambayo kimsingi hayakutakiwa kuonwa na mtu mwingine. Sasa baadhi ya makanisa kuna namna wanalikuza hili jambo mpaka kuonekana kuwa ni jambo gumu sana. Na kwenye upande huo wa kujisitiri kuna maeneo ukienda unakuta ni watu wa makanisa, lakini wameingia kwenye mfumo wa kuvaa kama Waislamu, copyright kila kitu, na wanasema tunajisitiri. Sasa kuna maeneo ukienda anakwambia mwanamke mkono wake ukionekana maeneo haya haya eti ni dhambi. Kuna wanaume wakiona watatamani huo mkono. Sasa mwanaume anayetamani mkono atashindwaje kuitamani sura yako? Kwa basi hata ukitembea ficha mpaka sura. Na ndio maana kuna watu wakitembea wameficha mpaka sura. Wakristo yanaonekana macho tu. Anasema eti najisitiri nikionyesha sura yangu, nikionyesha mkono kwa huku mwishoni kabisa huku juu huku, eti nitamtamanisha mtu, nitamwangusha, nitapelekwa kuzimu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Neno kujisitiri, mkono hapa una shida gani? Una shida gani hapa? Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo wanalikuza sana hili neno, na wengine nafika wakati anakwambia hata mguu kwa huku chini kabisa kwenye kiwiko huku chini kabisa kuonekana ni dhambi. Kwa hiyo yani mtu akitembea awe full amejificha kila sehemu, ionekane sura, hata viganja vya mikono avae gloves. Sasa wamekuza neno kujisitiri na limeenda kwenye mfumo wa kuwa imani za kishetani. Na kuna wengine wameweka mifumo kwamba ukiingia kanisani umevaa sandals, vile viatu ambavyo havina shida, viatu vya wazi. Wanakwambia huko ni kumkosea Mungu heshima kwa sababu ni kama unaenda chooni. Wakati hata hivyo viatu vya ngozi vyenyewe kuna wakati huwa unavaa unakwenda navyo chooni kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwenye eneo la kujisitiri hapo muwe makini sana. Shetani amevamia hapo, amepiga hapo na ametengeneza mfumo wa watu kuvaa katika namna ambapo sio kujisitiri kama ambavyo kumenenwa kwenye Biblia. Yamekuwa ni masharti magumu, zimekuwa ni sheria nzito, zimewashinda hata baadhi ya watu kuendelea kuwepo kwenye hayo makanisa. Kwa kimsingi watu hawataki kuonyesha mapaja yao, hawataki kuonyesha matumbo yao, hawataki kuonyesha vifua vyao au maziwa yao, hawataki kuonyesha migongo yao. Yaani kuna maeneo kwenye mwili wa mtu yanatakiwa yafichwe, lakini sio mpaka vidole, mpaka kucha, mpaka huku chini kwenye viwiko vya miguu, mpaka huku, mpaka huku, kwamba ni sheria ni lazima. Hapana. Ukiamua kuvaa nguo yako ndefu vaa. Ukiamua kuvaa nguo yako ndefu inayokustiri vizuri vaa. Maanake ninapozungumza sina maana kwamba watu wavae nguo fupi ama watu wavae nguo za kubana, hapana. Lakini muelewe tafsiri ya neno kujisitiri ili msilipotoshe likawa kongwa la utumwa kwenye mabega ya watu wakashindwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Anakwambia ukivaa nguo moja ni dhambi kwa sababu ukitembea mitikisiko inaonekana. Kwa at least uvae magauni matatu, uvae magauni manne, ukivaa t-shirt huku juu basi uvae t-shirt hata tano, ukivaa suruali huku chini uvae suruali hata tatu, na hata wakati wa kulala anakwambia unapolala make sure kwamba usilale tu na zile nguo za kulalia, hakikisha unavaa suruali yako kama kawaida, shati lako kama kawaida, full kila kitu ndio unalala. Hapana. Lazima uelewe nini maana ya kujisitiri na ni maeneo gani unatakiwa kujisitiri. Wewe umeenda kulala usiku, anakwambia uwe fulu kama ulivyokuwa mchana. Huo sio utaratibu. Maanake kwenye eneo la kujisitiri maandiko yalizungumza vizuri, lakini kuna watu wanapotosha, inakuwa ni imani ya kuzimu. Inakuwa ni imani ya kuzimu. Imani ya pili ni baadhi ya makanisa kutumia shuhuda kama msingi wa mahubiri. Baadhi ya makanisa kutumia shuhuda kama msingi wa mahubiri, aidha kwenye mikutano au wakati mwingine kwenye ibada. Kwa unakuta mtu akihubiri mkutano, hahubiri neno la Kristo, anahubiri ushuhuda. Unakuta muda wote tu anakwambia fulani alipelekwa kule mbinguni akaonyeshwa hiki na hiki na hiki, kwa watu lazima mwache dhambi. Na kuna mwingine tena fulani alipelekwa kuzimu akaonyeshwa hiki na hiki, lazima watu mwache dhambi. Lakini pia kuna mwingine naye alipelekwa kule tena mbinguni, kuna mwingine tena akapelekwa kule kuzimu. Yaani muda wote anaelezea shuhuda badala ya kuhubiri neno. Kitabu cha Yohana 6:63. Kitabu cha Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 63 anasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu kwenye Biblia ni roho tena ni uzima. Hicho ndio kitafanyika uzima kwenye mioyo ya watu na sio kujikita kwenye kuhubiri shuhuda. Na hii imepelekea baadhi ya watumishi kukosa maandalizi ya kutosha wanapokwenda kufanya huduma. Kwa unakuta ibada anachukulia kawaida, mikutano anachukulia kawaida, hata kufanya maandalizi ya maombi, kufunga, wakati mwingine maombi mazito hakuna. Anajua tu nikisimama pale nitatoa ushuhuda wangu, nitatoa ushuhuda wa maisha yangu, aidha nilikuwa mchawi ama nilienda mbinguni ama nilienda kuzimu. Kwa unakuta shuhuda ndo zinafanywa kuwa msingi wa mahubiri, ama shuhuda zinafanywa kuwa msingi wa kuhubiri kwenye mikutano, kwenye ibada, kwenye semina. Wakati mwingine watu hawahubiriwi neno, wanaishia kuambiwa tu shuhuda za mtu fulani. Tena ingekuwa angalau hata huyo anayesema ndo ameona hayo. Anakwambia tu fulani alipelekwa akaonyeshwa hiki, fulani alipelekwa aka hubiria watu neno. Hubiria watu neno. Ukitokea ushuhuda, kuna namna ya kuingiza ushuhuda wakati wa kuhubiri, lakini sio kufanya msingi kwa namna hiyo na kuwatoa watu kwenye network ya kusikia neno, kwa sababu kinachofanya uzima, kinasababisha uzima ndani ya mtu sio ushuhuda. Ni maandiko yanasema ni lile neno la Kristo ndio linatia uzima, linasababisha uzima kwenye mioyo ya watu na kuwatoa katika ufu wa kiroho. Imani ya tatu ni kwa habari ya kushika sabato na kumkataa Roho Mtakatifu. Kila dhehebu ukienda lina sabato yake. Watakwambia si sabato yetu ni siku fulani, hawa watasema si sabato yetu ni siku fulani. Sasa sabato sio tatizo. Tatizo ni kumkataa Roho Mtakatifu licha ya kuwa na sabato yako. Kwa unakuta mtu anasema ni Mkristo lakini anapinga kunena kwa lugha. Ni Mkristo lakini anapinga yale maombi ambayo yanadhihirisha kushuka ama uwepo wa nguvu za Mungu. Ukiomba kwa sauti wanakwambia hapana. Ukibubujika mbele za Bwana, ukilia, ukiomba kwa uchungu anakwambia hapana. Wakati maandiko yanasema hata huyo Roho anatuombea kwa kuugua. Unajua maana ya kuomba kwa kuugua wewe? Sasa kuna makanisa ukiwa unaomba kwa kuugua wanakwambia umevamiwa na roho nyingine. Ukiwa unanena kwa lugha wanakwambia umevamiwa na roho nyingine. Sasa hiyo ni imani ya kuzimu. Kitabu cha Luka sura ya 6, Luka sura ile ya 6 na ule mstari wa 5 anasema, akawaambia, mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Sasa huyo Bwana wa Sabato amesema nini? Kwenye kitabu cha Marko 16:17 amesema miongoni mwa ishara zitakazofuatana na hao wanaoniamini ni kunena kwa lugha. We ni nani unayezuia watu kunena kwa lugha? Wakati ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14:39 anasema msizuie kunena kwa lugha. Kuna watu wanazuia, wanasema unajua kule kunena kule yale maneno hayaeleweki, kwa hiyo bora msinene. Sikia, mimi kuna wakati kuna mtu nilikutana naye akaniambia unajua kunena kwa lugha inatakiwa tuwe makini sana. Kipindi hicho nyuma nimeokoka, sijamjua Kristo vizuri. Kwa akasema Biblia imesema kila neno lisilo na maana atakalonena mtu juu ya mwana wa Adam atalitolea hesabu. Kwa ukinena nena tu kwa lugha ambazo uzielewi utakwenda kutoa hesabu. Mimi nikalipokea lile neno, alafu nikajikuta ghafla ninapita kwenye ukame usiokuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu akaniacha kwa muda kwa sababu ya kupokea injili nyingine. Wewe Mkristo unaishije bila kunena kwa lugha? Eti ni upotofu. Wewe ndio umepotoka. Na sio kunena kwa lugha ni upotofu. Kwa watu wanaforce ukinena waelewe kile wanachokisema. Wakati kwenye Wakorintho wa kwanza hapo sura ya 13 ukianzia mstari wa kwanza anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika. Maana kuna lugha za kibinadamu ukisema utaeleweka na wanadamu, na kuna lugha za malaika ambapo ukisema hutaeleweka na watu, unaeleweka mbinguni. Hiyo ni lugha ya kimbingu. Sasa inategemeana na unasema kwenye mazingira gani. Maandiko yanaposema watu wafuatiliwe kwenye eneo la kunena kwa lugha, hayo mnayotumia, sikiliza, hiyo inahusiana na kuhutubu. Yaani wewe unanena kwa lugha, unawanenea watu kwa lugha, alafu hawaelewi kile unachowanenea, na sio kwenye maombi yako binafsi. Sasa unanena kwa lugha kwenye maombi yako binafsi, huyo mwingine anataka kuelewa ili msaidie nini, wakati ni personal issues. Naomba mke, nanena kwa lugha, naomba mke, wewe unalazimisha kuelewa. Kwani wewe ndio mke mwenyewe unataka nikuoe? Kwa hiyo kwenye kunena kwa lugha msizuie. Biblia inasema msizuie kunena kwa lugha. Hizo lugha mnazotaka zitafsiriwe ni zile lugha zinazohusiana na ujumbe wa mtu mwingine. Ukimnenea kwa lugha hata kuelewa kama ule ujumbe ni wa kwake. Kwa lazima kuwe na wa kutafsiri ama lazima kuwe na tafsiri. Na ndio maandiko yakasema asipokuwepo mtu wa kutafsiri ni bora huyo mtu asinene, maana asinene endapo ujumbe unawahusu watu wengine na sio issue binafsi kwenye maombi. Lazima ifike mahali tuelewane hapo. Kwa hiyo ni imani ya tatu kutoka kuzimu. Watu wanazuia kunena kwa lugha, lakini kwenye ibada wako active. Yaani ikifika siku ya ibada hafanyi kazi, anaacha kila kitu, anapumzika, anaenda kanisani, lakini anapishana na Roho Mtakatifu. Na hii pia ni njia ambayo adui anaitumia kulitenda kanisa kwa akili na kujaza. Fuatilia hayo makanisa, utakuta dhambi zisizokuwa za kawaida zimejaa humo ndani. Imani ya nne Kuna imani moja wanasema usile wala usinywe, usile wala usinywe. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 5 nasema, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukurani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kitapokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa kuna watu unakuta wanainuka na imani zao, wanawazuia watu kula vyakula ambavyo Mungu alitengeneza vipokee kwa shukurani. Wanawazuia watu kunywa vinywaji vya kawaida ambavyo havina changamoto yoyote ndani yake. Maandiko yanasema watakuja watu watawazuia wengine wajiepushe na vyakula. Eti ukila yai la kuku unaua kiumbe. Si ukila nyama fulani umefanya hiki. Si ukifanya kitu hiki umekwenda huko. Mara kunywa maji ya dukani ni dhambi, si kimeenda kimerudi. Wakiwazuia watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani. Huo mfumo wanauleta, nimeshawahi kuongelea sana haya maswala. Lakini kitabu cha Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili na ule mstari wa 16. Wakolosai 2 na ule mstari wa 16 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo au sabato. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo. Kwa mtu asikuhukumu kwa habari ya vyakula, mtu asikuhukumu kwa habari ya vinywaji ambavyo kimsingi havina shida, vyakula ambavyo kimsingi havina shida yoyote. Mtu asikuhukumu. Ukiona anaibuka mtu anakuwekea masheria, niliwahi kugusa vyakula vingi sana ambapo kuna baadhi ya makanisa wanapiga marufuku vitu ambavyo Mungu aliumba vipokee kwa shukrani. Wanakula vingine, vingine wanapiga marufuku, wakati vyote Mungu aliumba vipokee kwa shukrani. Na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Sasa ukitaka msingi mzuri ni kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo kuna msingi mzuri sana. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, kafuatilia andiko vizuri. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, Mungu akamruhusu ale wanyama wote. Kafuatilia Biblia yako. Mungu alimruhusu ale wanyama wote, hakumwekea mipaka. Lakini tunaona kuna wakati wa Torati kuna baadhi ya vyakula, baadhi ya wanyama walipigwa marufuku. Lakini tunapokuja tena kwenye Agano Jipya, Yesu anasema alitakasa vyakula vyote. Kwa hakuna kitu najisi kwa asili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba amesema hapo kwenye hiyo Timotheo kwamba ni vitu ambavyo kimsingi Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa kama huna imani na hujui kweli, utafuata hiyo mipaka na hizo sheria. Utakatazwa kwa mujibu wa baadhi ya imani za hayo makanisa wakisema ni dhambi, si kimeenda kimerudi. Lakini maandiko yanasema na walio wa imani wenye kuijua hiyo kweli. Imani nyingine ya kuzimu ni ile imani ya kusema kwamba kila kitu kizuri ni kwa ajili ya wapagani au maisha mazuri ni ya watenda dhambi. Sisi ambao tumeokoka tunatakiwa tuishi maisha ya hovyo hovyo. Hatutakiwi kumiliki vitu vya maana sana. Tukimiliki vitu vya maana kwetu ni dhambi. Tukimiliki gari za maana kwetu ni dhambi. Tukimiliki nyumba za maana kwetu ni dhambi. Kwa kumbe Mkristo ni mtu wa kuishi maisha ya ajabu ajabu. Sasa kitabu cha Petro wa pili 1:4. Petro wa pili 1 na ule mstari wa 4 anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa ili Mungu akuokoe na uharibifu unaosababishwa na tamaa hapa duniani, Biblia inasema anakukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Maanake kuna vitu vya thamani Mungu atakupatia. Ahadi za Mungu ni zipi? Zipo kwenye Biblia, nenda kasome kule. Mtu akitii na kufuata maagizo ya Mungu, Mungu anatoa ahadi zake pale. Nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, utakuwa kichwa wala si mkia, nitakubariki mijini, nitakubariki mashambani. Sasa Mungu anakubariki ushindwe kumiliki usafiri mzuri. Mungu anakubariki ushindwe kumiliki vitu vizuri ama nyumba nzuri, eti ni dhambi. Wakristo ni watu wa kuishi maisha ya kimaskini. Huo sio msingi wa Biblia. Na hiyo ni imani ya kipagani yenye malengo ya kuwafanya watu waingie kwenye tamaa za dunia. Maana inafika mahali kwa sababu ya kukosa aina fulani ya kitu kutokana na namna ulivyoaminishwa, itafika wakati sasa umebanwa kwenye kona, una uhitaji wa kile kitu, inakulazimu uingie kwenye mfumo wa tamaa, na wengine wakajikuta wanamwacha Mungu, wanaenda kujiunga na madhabahu za kishetani kwa sababu kuna vitu walitumainishwa mwanzo kwamba vizuri vyote ni vya wapagani, vibaya ndio vya Wakristo, dhaifu ndio vya Wakristo. Kitu ambacho mimi napingana nacho mpaka kesho.
Imani ya sita ni kwamba kuna watu unakuta, yani Mungu ametupa akili, lakini kuna watu wanatumia akili zao vibaya. Nikisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 34 anasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheshe. Tumieni akili ipasavyo. Sasa kuna imani nimekuta kwa baadhi ya watu, unakuta mtu anakutana na mdudu hatarishi ama anakutana na mnyama hatarishi, kwa mfano nyoka ndani, alafu anasema eti ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, sitakiwi kumdhuru, sitakiwi kumpiga, sitakiwi kumuua. Anakutana na nge, anasema sitakiwi kumuua huyu, anamswaga vizuri, anampeleka nje aendelee. Tumieni akili ipasavyo. Maanake kuna vitu ukiviendekeza kwa namna hiyo vitakudhuru na usimlaumu Mungu kwa sababu umeshindwa kutumia akili ipasavyo. Roho Mtakatifu amekupa pia akili. Yaani kuna vitu kwa akili tu za kawaida unajiongeza kwamba hivi ni kweli huyu ni mnyama hatari, alafu eti na mbembeleza bembeleza kwamba nikimuua ni dhambi wakati Biblia imesema mkimuona nyoka mpondeni kichwa. Wewe unasema eti ni dhambi, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Eh? Panya wanasumbua ndani kiasi ya kwamba una uwezo wa kuwadhibiti kwa namna yoyote, hata kwa sumu, kwa namna yoyote unasema au unajua ni viumbe tu wa Mwenyezi Mungu, waache. Wanaendelea kuharibu vitu humo ndani, wanaharibu mavazi humo ndani. Unakuwa ni mtu wa kuingia hasara kwa sababu ya kukosa akili, kushindwa kutumia akili ambayo Mungu amekupa. Kwa hizi imani hizi ni za kuzimu. Nimalizia andiko hili kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu kile cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Tuendelee kuona hapo imani za kuzimu zinazoingia kwenye baadhi ya makanisa. Timotheo wa pili 3 kuanzia 1 anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Sisi tupo siku za mwisho. Maandiko yanasema kuna nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Hizi ni aina ya watu wanatokea siku za mwisho. Leo tunaona kuna maaskofu wamepagawa, wamekuwa ni wa kujipenda wenyewe, wamekuwa ni watukanaji, wamekuwa ni wa kujisifu. Lakini tatu anasema wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Yaani kuna mtu hawapendi watu wa nyumbani kwake. Na Biblia ikasema asiyejua kuwatunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kuna baadhi ya makanisa ya kiroho ukienda unakuta mwanaume anamiliki gari, lakini hakuna siku hata moja amewahi kumpakia mke wake ndani ya hiyo gari. Yeye anapakia tu wa mama wa wengine, wa mama wa wengine, wa kwake hakuna. Biblia anasema wasiowapenda wa kwao. Amekosa hata akili ya kuwajali familia yake. Amekuwa ni mtu ambaye anajifanya yuko busy na mambo ambayo hayana msingi. Alafu ikifika siku ya ibada ananena kwa lugha, anaimba, anaomba. Ujinga mtupu na ushetani umejaa ndani. Anasema wasiotaka kufanya suluhu, hawako tayari kufanya suluhu. Wasingiziaji, yuko tayari akuzushie jambo, anasema ameokoka. Wakati mwingine hata kwenye baadhi ya chaguzi za viongozi wa makanisa mbalimbali wako tayari wakusingizie, ili mradi tu wakutoe kwenye ile nafasi usiwepo hapo. Kwa hiyo utazushiwa matuhuma ya kila aina. Wakali, kuna ukali wa kipepo unaweza kuwa ndani ya mtu, yaani anafoka kwenye kila kitu, hata ambacho hakutakiwa kufoka amefoka, sauti za ajabu ajabu. Wakali, wasiopenda mema. Kule nne anasema wasaliti, watu wamejaa usaliti kwenye ndoa zao, wamejaa usaliti kwenye huduma, wamejaa usaliti kwenye vitu vingi sana. Wakaidi, Wenye kujivuna, watu wamejaa majivuno. Unajua mimi nilienda Marekani, nilienda Urusi, nikaenda huku, tayari dunia nzima nimeshatembea yote. Limejaa tu majivuno, linaacha kuhubiri Injili, kajaa tu majivuno. Yaani akisimama kuhubiri ni kujivuna tu, unajua mimi hiki na hiki. Hatoi ushuhuda kwa ajili ya faida ya Kristo, anatoa ushuhuda kwa ajili ya kujivuna. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Utajitu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu ni kula tu. Tena yani muda wote unamkuta tu anakula kula tu, luxury huko, alafu hata kufunga afungi. Sijasema kwamba watu wasile vizuri ama wasiishi vizuri, hapana, lakini unakuta yeye anapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Yeye muda wa ibada kwake hakuna. Yaani yeye muda wote unakuta, yani yeye hata muda wa dukani anafanya tu shopping huko, ameenda huko, ameenda huko, muda wa ibadani huko. Yaani hayuko serious kwenye mambo ya Mungu. Yule anasema wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wanapenda vitu vyenye kutamanika tu, vitu vya anasa tu, alafu Mungu amemweka pembeni.
Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Kumbe kuna watu wana mfano wa utakatifu lakini wanakana nguvu za Mungu. Utawajuaje sasa? Utawajua kwa mafundisho yao. Wanapinga damu ya Yesu. Wanapinga damu ya Yesu, eti kutumia damu ya Yesu sio sahihi. Wanapinga mafundisho ya damu ya Yesu. Biblia inasema mtawatambua kwa sababu wana mfano wa utauwa, wana makanisa lakini wanakana nguvu za Mungu, wanapinga mafundisho ya neno la Mungu ambayo ni nguvu tosha ya Mungu. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Kumbe wanaingia kwenye nyumba za watu, wanachukua mateka wanawake wajinga waliolemewa na mizigo ya dhambi. Mtu mmoja akatuma ujumbe mahali fulani akasema alikuwa anasali kanisa moja linaitwa la Kiroho. Ghafla yule mchungaji akaanza kumtongoza huyo mama. Yule mama alikuwa anajitambua. Alikuwa anajitambua. Akawa kinyume naye. Yule mchungaji akahamia akaanza kumtongoza na binti tena wa huyo huyo mama. Biblia inasema wanakwenda kwenye nyumba za wanawake wajinga, wanawachukua mateka. Maanake unapokuwa mjinga watakuchukua mateka. Sasa mama akanitumia ujumbe, yeye alikuwa na akili na mwanae pia naye alikuwa na akili. Wakawa wameshinda hivyo viunzi vya huyo mchungaji wa kishetani. Lakini wapo wengine ambao hawana akili, wanaingia kwenye mfumo wa namna hiyo na wanapelekwa kwenye zinaa, wanapelekwa kwenye makafara pamoja na vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Anasema wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Ni watu ambao wako makanisani, wanashinda makanisani, wanafundishwa kila siku, lakini anakuwa rahisi kwenda kuzini na jitu linajiita mtumishi. Mimi kuna wakati nikutana na mtu mmoja anajiita nabii, mtu mmoja hivi anajiita nabii. Yeye kila muda anaulizia yule binti ameolewa yule, yule binti ameolewa yule, na ana ndoa yake na mke wake, lakini roho ya zinaa imejaa ndani. Sasa kuna watu wakimfuata, akiwafuata wanashindwa kukataa eti ni mtumishi. Nadhani nimeshawahi kunena mengi sana juu ya aina ya watu kama hawa ambao wanakubali kuzini eti kisa ni mtumishi ndio amemfuata, pamoja na wachungaji wanaotetea mafundisho ya kipumbavu hivi. Nimeshazungumza mara kadha wa kadha. Kwa tupo kwenye nyakati ambazo kuzimu imeingia makanisani na kanisa limeingia kuzimu. Imani za kikuzimu zimechukuliwa kama sheria na kuwekwa makanisani ili watu wasifurahie wokovu, ili watu ifike mahali waone wokovu ni jambo gumu sana. Na kuna baadhi ya makanisa hayatakuwa kwa sababu ya hizi imani za kuzimu, kwenye upande mzima wa namna ya kujisitiri, kwenye upande mzima wa namna ya kutumia mashuhuda kama msingi wa mahubiri, kwenye upande mzima wa kuweka makatazo usile wala usinywe hata vitu vya kawaida tu ambavyo Mungu alitengeneza vipokewe kwa shukurani. Haya makanisa ambayo yanashika Sabato na kumkataa Roho Mtakatifu, makanisa ambayo yenyewe wanaamini kwamba vizuri vyote ni vya wapagani ila dhaifu na vibaya ndio vya watu waliookoka, na kwenye makanisa ambayo wenyewe wana imani za hovyo hovyo, wameshindwa hata kutumia akili zao vile inavyopasa. Kwa hata hayo makanisa kukua kwake itakuwa ni changamoto. Unaweza ukasema kwamba unajua watu hawataki kuja kusali kwetu kwa sababu sisi unajua tuna mafundisho ya ukweli sana. Sio mna mafundisho ya ukweli. Wakati mwingine sio mafundisho ya ukweli, ni kwa sababu mna imani za kuzimu. Mafundisho ya kweli ndio hayo ya watu kuonekana vimacho tu wakiwa wanatembea. Mafundisho ya kweli ndio hao watu wetu wanawake wajistiri mpaka hivi vidole huku juu, mikono yote wazibe, wafiche huku, huku kote huku mpaka viwiko vya miguu huku chini eti wazibe. Yaani asionekane chochote, ionekane tu sura hapa. Eti oh, watatamani mkono. Kama anatamani mkono atashindwa kuitamani sura. Kwa mafundisho ya imani za kuzimu wakati mwingine ndio yanazuia makanisa mengi kukua. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justin, na tutawagonga kwa mujibu wa sheria. Shalom.